Mwimbaji anaimba hapa, tuhubiri neno lake kwa bidii. Na hii wakati wa kizazi hii ni wakati wa kuweza kuhubiri Injili na neno la Bwana kwa bidii kwa mataifa yote. Amena. Ni wakati, nyakati tunazoishi, nyakati watu lazima waamuke. Watu waamuke, wafanyie Mungu kazi kwa bidii. Vijana, wasichana, ni wakati wa kusimama na kazi ya Mungu. Amena. Amena. Vijana wa hii masiku tunaona wanalala, lakini wakati tuhubiri Injili kwa bidii. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Mathayo 28, enendeni ulimwenguni mkawafunze mkawafanye mataifa yote kuwa wafuasi wangu. Amena. Kuwa wanafunzi. Nendeni ulimwenguni kote. Jua kwamba nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho kwa kusubiri bwana harusi akuje kuchukua bibi harusi. Amena. Inaona watu wengi wako katika distraction. Katika distraction. Watu wanapatia fasi mambo ya ulimwengu nafasi kubwa katika maisha. Wako katika distraction. Na Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu atakuja, watu watakuwa mu distraction. Watu watakuwa katika distraction. Watu watakuwa katika mashughuli zao. Watu watakuwa katika mambo yao. Lakini wakati atakuja, atakuta watu katika luyenge. Ndio wakati atakuja, atakuja kwa wakati ambayo watu wasiozania. Kumbuka Biblia inatuambia kwamba wakati mwizi anakujaka kuiba, kama mwenye nyumba ingelikuwa anajua wakati mwizi anakuja kuiba, angeweza kukesha. Amena. Angeweza kukesha. Nasi vile vile hatujui wakati Yesu Kristo anaweza kuja. Lakini wakati tunaishi katika distraction, tunaishi katika mambo ya ulimwengu na tubeba muda, jua kwamba tunaweza kukosa mbingu. Tunaweza kurater enlèvement ikifanyika kwa sababu atatukuta tu katika distraction. Sijui atakukuta wewe uko wapi. Wiki iliyopita mtumishi Daniel alinibariki sana. Jambo alizungumza kusema kwamba mbinguni tunapoenda hakuna mtu anaenda na mtu mwingine. Kila mtu anaenda kivyake. Hakuna baba ataenda na mtoto. Hakuna mama ataenda na mtoto. Wala hakuna bwana ataenda na mume wake, na bwana ataenda na mke wake, wala mke ataenda na bwana yake. Kila mtu ataenda kivyake. Biblia inatuambia kwamba wawili watoka katika shamba, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Kama alisema kwamba wawili watoka katika kitanda, ni bibi na bwana, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Aidha bwana aende, bibi abakie, wala bibi aondoke, bwana abakie, bwana abakie, wala bibi aondoke. Amena. Na kila neno lolote Mungu alisema ni lazima itatimilika. Tufanye bidii. Biblia inatuambia kwamba itakuwa wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu. Amena. Kwa nguvu. Wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa mbingu. Sio wenye kuwa katika uzembe, wenye kulala usingizi katika distraction, luyenge. Mwanasema kwamba utateka ufalme wa mbingu. Ufalme wa Mungu utatekwa kwa wale waliokuwa na bidii, wenye nguvu. Lakini siku ya leo wakati tunapoishi, hatujui nyakati gani tunapoishi. Mimi nika nasema tu tuombe Mungu Trump apite tu. Hii niko nawaambia watu wale wanacheza. Na mkiona napiga Trump, tuombe Mungu Trump apite. Atufanye siasa.
Angalia nazuia. Lakini chunga wa demokrati wakamate, mtawasikia ni wanani. Leo nilifuata video yake moja iko nasema kwamba mfalme, hakuna mfalme kama Yesu Kristo. Trump kampeni yake iko nataka jina la Yesu Kristo. Nikajiuliza huyu ni mtu gani huyu ni rais gani wa Marekani ambaye iko nataja kampeni yake anasema kwamba mwi dunia yote hakuna mfalme kama Yesu Kristo. Huyu mtu ni mtu anaokoka. Lakini kuna mtu mmoja aliniambia kama Trump alitoka katika kizazi ni wajukuu wa wale wa mtumishi wa Mungu Bill Gates, wa Bill Gates. No Bill Gates. Huyu nani? Huyu alitembea juu ya maji wanamuita nani? Bill Graham. Bill Graham. Bill Graham, hapana Bill Gates huyu. Bill Gates mtu mbaya sana huyu. Bill Graham alikuwa mtumishi wa Mungu, ndio mtu mwenye alitembea mwingine kwa imani yake alitembea juu ya maji. Alisema yule ni kizazi, ni kama ni mjukuu. Lakini tuombe Mungu, kama kuna watu wako na nationality, mpigie kura Trump. Trump anasaidia vitu mingi visitendeke katika ulimwengu huu. Chonga wa demokrati tutalia. Amena. Kwambia watu tukiona wanapita tayari tuweze kujiandaa kama Yesu iko mlangoni anakuja. Sijui atakukuta utakuwa wapi katika distraction. Chunguza maisha yako. Weka imani kwake Yesu Kristo. Mtumaini tu, chochote alichosema lazima kitatimilika. Amena. Basi bila kukawia, tuingie katika neno letu la mchana wa leo, tusikie yale Mungu ameweka katika moyoni mwetu tuweze kuchangia. Tutasoma kitabu cha Hesabu, tumishi Agano kama anakimbilia hapo. Atusome katika kitabu cha Hesabu 13, anze mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Kitabu cha Hesabu.
Tutasoma kitabu cha Hesabu 13:1-3, nasema: Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akamtuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Amen.
Amen. Hacha tena tuongoe. Subiri, utasoma tena 11, Hesabu 11 mstari wa 1 mpaka kenda. Acha nisome 13. Acha nisome Hesabu 13:17, tutaruka hapo hadi 21. Biblia inasema nini hapa? 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mpande mlimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba inayo msitu au sivyo, iwe na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuivaa zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi.
Hesabu 14, anza mstari wa kwanza hadi wa 9.
Hesabu 14:1-9. Biblia inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Najua hii ni story ndefu ambayo mkishawahi kuisoma wala kuweza kuisikia. Hii ni habari ya safari ya wana wa Israeli kutoka Misri. Amena. Kichwa cha neno la mchana wa leo ni kutembea na Mungu na una mashaka. Kutembea na Mungu una mashaka. Amena. Jua kwamba mashaka ni adui wa imani. Mashaka ni adui wa imani. Na Mungu apendezwi na mtu ambaye anakuwa mwenye imani, mtu mwenye ana imani. Mtu ambaye anakuwa na mashaka, anakuwa na dutu, hauwezi kuamini neno wala hauwezi kuamini kile ambacho unaambiliwa. Na zaidi katika mashaka unapata mtu anapokuwa na mashaka, ndani mwake mnakuwa mnaingia woga, mnaingia woga, wasiwasi. Wanamwambia kitu kisha anasema, je, hiki kitatendeka, kitafanyika? Mashaka ni adui wa imani. Mashaka ni nini? Mashaka ni kutokuamini maneno ambayo unaelezwa. Mashaka. Na kuna watu wengi walipata hasara kwa sababu ya kutokuamini yale ambayo wanaelezwa. Kwa sababu unapoelezwa kitu unapotia mashaka, tayari imani yako inakuwa ikicheza. Amena? Amena. Hauwezi kumpendeza Mungu wakati unakuwa mwenye mashaka. Hauwezi kumpendeza Mungu wakati hauna imani. Na tambua kwamba imani yako inapocheza, hauwezi hata kuamini jambo lolote ambalo utakueleza. Amena. Ninaweza kutosha mfano kwa sababu mashaka. Kwa mfano, ninaweza kuambia mtu mmoja Wende kwa mtumishi Danieli. Wende kwa mtumishi Danieli iko pale, na kuahidi, wende kwa mtumishi Danieli, utafika kwake, utagonga, atakupatia wenda franga ya kulipa rent ya nyumba. Wewe kulipo kuamini kwenda, unatia kwanza mashaka na majuto, unatia majuto. Kweli nikienda eske mtumishi Danieli atanipatia zile pesa? Unatia kwanza mashaka. Wakati unapotia shaka, tayari imani inatoka kuona kwamba Danieli hawezi kukupatia ile franga ya kulipa rent. Lakini mtu ambaye katika iko shujaa kama vile Ibrahim, Mungu alimwahidi akamwambia toka katika nchi yako. Alimwambia toka katika nchi, enda nitakupatia nchi ambayo nitakubariki ndani. Amena. Lakini Ibrahim alikuwa na imani. Alimwambia pia, Mungu alimwambia kwamba alimtolea sadaka, lakini kondoo haikukua. Imani tu. Na wakati unakuwa na mashaka na uoga, haiwezi kumpendeza Mungu. Na watu wengi katika maisha wanapoteza vitu vingi, hawafiki katika promise za Mungu kwa sababu ya kuwa na mashaka. Hawafiki katika ahadi Mungu aliwaahidi. Kuna watu wanasema kwamba Mungu akikuahidi lazima timilike, lakini kuna watu ambao Mungu aliwaahidi lakini hawakuona promise. Mungu aliahidi wana wa Israeli kuwabeba katika nchi ya ahadi Kanaani, lakini wana wa Israeli wengi hawakuweza kufika, hawakuingia wote kwa sababu walikuwa na mashaka na majuto, hawakuweka imani kwa Mungu. Amena. Mungu aliwaahidi nchi ya ahadi na sio wote waliona. Na ndiposa nakwambia kwamba Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo ni kwa sababu gani? Kwa sababu walioingia katika Kanaani sio wale wana wa Israeli walitoka Misri wote. Wengi walikufa katika jangwa, wengi waliishia katika jangwani. Ni ingine kizazi kiliweza kuingia katika Misri, kiliweza kuingia katika Kanaani. Amena. Kwa sababu ya mashaka, wengi walikufa na magonjwa, na wengine Mungu aliwaua wenyewe kwa sababu ya manunguniko na kutokuamini, wakamalizika. Mashaka. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu anaweza kukuahidi kitu usipoiona, lakini Mungu ni mwaminifu katika neno lake, anaweza kuitimiza hata katika watoto. Anaweza kuitimiza. Aliahidi atawapatia hata kama walikufa, lakini ingine kizazi walizaliwa, Mungu aliweza kuwatimizia. Mashaka haiwezi kumpendeza Mungu. Na aufike katika ahadi yako kwa sababu ya mashaka. Mungu anakuahidi kitu, unaogopa, toka, unaogopa. Anakuahidi kitu, ondoka, unaogopa, unakuwa na masitosito. Ile mawasiwasi mpaka anakuletea uoga, unawakia. Na hautafika katika malengo ambayo ulitarajia ufike kwa sababu mashaka inakujaa. Tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Tunaokolewa si ni kwa neema? Kwa neema. Na tunaenda mbinguni kwa imani tu. Na huyu Yesu na huyu Mungu tunamwamini kwa imani, kwa sababu hakuna mtu alishakamuona. Hata Musa alitamani kumuona Yesu, alitamani kumuona Mungu. Alimwambia Bwana, natamani nikuone macho kwa macho, face to face, lakini haikuwezekana. Hakuna mtu anaweza, lakini alimkuwezesha kwa simu, akamwambia nitapita. Alimuona kimgongo peke yake. Hakuna mtu aliweza kumuona. Tunamwamini Mungu ni kwa imani peke yake. Hatujui kama anakuwaka wala hakuwaki, lakini kwa sababu ya imani tunaamini kwamba Mungu yuko na tunaenda mbinguni ni kwa imani tu. Amena. Ni kwa imani tu peke yake tuna mbinguni. Tunaokolewa ni kwa neema, lakini mbinguni tunaenda ni kwa imani. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Yakobo, tukisoma Yakobo 1:5 nasema, mstari wa 5 6 nasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, Na aombe Mungu dua kwa Mungu apewe wote, ila aombe kwa imani pasipo shaka. Hata katika kuomba kwetu lazima tuombe tuwe na imani na bila mashaka. Unapoomba na mashaka na madute, jua kwamba hautaona matokeo yoyote katika maisha yako. Hautaona matokeo kwa sababu uko na mashaka na uko na madute. Na uweke imani. Ndipo nasema kwamba adui wa imani ni mashaka. Na shetani silaha kubwa anatumikisha katika Wakristo wa leo, anawaletea uoga, anawaletea mashaka. Kwa sababu anapokuletea uoga na mashaka, unaweza kujiuliza hiki kitu kitatendeka, kitafanyika. Lakini tambua kwamba Mungu ni mwaminifu. Mwimbaji akaimba kwamba ahadi za Mungu zinasimama imara. Ukiamini tu utaziona. Mungu ni mwaminifu katika neno lake, na Mungu hajawahi kubadilika. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika kamwe. Akikuahidi anakuahidi. Na kama hauone ukitia madutu, ukitia mashaka, jua kwamba Mungu ni mwaminifu. Ile ahadi itatimilika katika watoto wako. Amena. Amena. Tusome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Tungaliki katika hali ya mashaka. Tusome katika Marko Mtakatifu 11:23. Mathayo Mtakatifu, Marko Mtakatifu 11:21 hadi 23. Mtumishi wa tusome pale. Marko Mtakatifu 11:21 hadi 23.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, Marko Mtakatifu 11:21-23. Biblia inasema, Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin ninawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, ya kuwa yake. Amen.
Amena. Amena. Petro akaambia, akakumbuka habari, akamwambia Rabi, kumbuka ule mlima, tazama mti uliolaaniwa sasa umenyauka. Lakini Yesu akamwambia kwamba aminini tu na usio na mshaka. Hata leo unaweza kuambia kwamba mlima huyo ng'oka na utupe baharini, itaondoka. Hiyo nakwambia kwamba kuna watu walitembea katika imani na bila shaka. Huyu Billy Graham tulimsikia tunatumani nyumbani anasema kwamba ni mtu mwenyewe kwa sababu ya shujaa ya imani na alitembea katika maji. Amena. Ninakumbuka siku zilizopita nilikuwa nikizungumza habari za Petro. Tukisoma ile habari tutapata katika Mathayo Mtakatifu 14:20, Mathayo Mtakatifu 22 kule kushuka. Ni habari wakati Yesu Kristo kisha kuhutubia na kulisha mkutano mzima. Na Yesu Kristo alikuwa akibaki kuaga mkutano, na Mungu Yesu Kristo akaambia wamitume wake waingie katika mashua wavuke katika sehemu ya ng'ambo. Na wakati walikuwa wakivuka, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo kuliko kuwafuata, Yesu Kristo akaenda katika mlima kwenda kusali kama desturi yake. Usiku kamuingilia, ikakuwa kama vile usiku wa manane. Wamitume wako peke yao katika mashua. Mawimbi ikaanza. Mawimbi ikaanza. Wakaanza kulalamika, tunakufa, tunakufa, yowe yowe. Na Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo akawafuata, akatembea juu ya maji. Na wakati walimuona Yesu anapotembea juu ya maji, hawakutambua kama ni Yesu, walifikiria kwanza ni mzimu Na Yesu akatembea juu ya maji akawafuata. Wakati alikuwa akimfuata, wakamtazama, Yesu akamwambia, mjipe moyo, ni mimi. Petro kama jinsi desturi yake, yeye akasema yeye ni mtu wa hayamini. Akamwambia, kama ni wewe Bwana, niruhusu nikufuate. Yesu akamwambia njoo. Na wakati Petro alishuka katika mashua, Petro alifocus, alitazama Yesu, na Petro akaanza kutembea juu ya maji, lakini mashaka ikaingia ndani mwake. Na wakati mashaka iliingia ndani mwake, ndipo Petro akaanza kuzama. Aliyumba, imani ilipotea. Ndio anakuambia kama adui wa imani ni mashaka. Amen. Mashaka ni adui wa imani. Petro wakati alishuka katika mashua alimfuata Yesu, alimtazama Yesu, lakini wakati aliona mawimbi na kuja, mashaka ikaingia ndani mwake, akapoteza imani. Na wakati alipoteza imani, ndipo akaanza kuzama. Na ukifuta pale chini ukienda kusoma pale, wakati Yesu alimuokoa, wakati alipoingia, Yesu alimwambia, mwenye imani hapa, mashaka yako, mashaka. Tunatembea kwa mashaka kila wakati wa Kristo. Lazima tuondoke katika mashaka. Tujue kama tunapokuwa na mashaka tuko na uoga, hatuwezi kufika mahali Mungu alitarajia tufike kwa sababu ya mashaka. Unaweza kutia mashaka, unatia uoga kuliko kwenda, lakini unatia uoga. Kama Ibrahim wakati walimwambia atoke, angetia mashaka na tie uoga, angebakia pale. Nini kingemtokea? Na Mungu alimwahidi kupitia wewe Ibrahim, kizazi chote cha duniani kitabarikiwa. Amen. Amen. Mashaka sio vizuri sana. Hacha tuone kwa sababu ya habari za wana wa Israeli. Kila mtu anajua historia ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliishi miaka kadhaa katika utumwa, karibu miaka 400 na katika utumwa kwa Farao. Na neno la Mungu linatuambia kwamba katika utumwa waliteseka. Unajua maisha ya utumwa, kuko tofauti ya refugee na utumwa, sivyo? Slave. Slave, no slave. Iko tofauti ya kuwa refugee na kuwa mtumwa. Tofauti. Tulikuwa refugee tuko hapa. Tulikuwa huru. Tulikuwa tunafanya kitu tunataka. Tunatoka tunaenda matown tunarudia. Lakini kuwa mtumwa asubuhi mpaka jioni uko unapigwa fimbo na unafanya kazi. Kuwa mtumwa. Hao watumwa tunasikia wa Black America walikuja hapa Amerika hapa. Walikuwa watumwa. Waslave. Walikuwa watumwa. Wanakwambia wakwenda Afrika kuwanunua, wanafunga mashauri wanawaleta ndio kwa kuwatumikia. Ukishakuwa mtumwa uko mtu wa kutumikiana. Na Biblia inatuambia wana wa Israeli waliishi maisha kwa yote miaka kadhaa kwa Farao katika maisha ya utumwa. Lakini Mungu akakumbuka ahadi aliyofanya na babu zao Ibrahim na Isaka na Yakobo, akaona mateso ya wana wa Israeli katika Misri. Na Mungu akaamua kuwakomboa, kuwatosha katika mikono ya Farao. Na mbele awaokoe, Mungu alifanya miujiza mengi sana mbele ya Farao. Na wana wa Israeli waliona fimbo Musa alitumia ilikuwa ni fimbo ambayo ilifanya miujiza mengi sana. Na Biblia inatuambia kwamba wakati Farao aliwaruhusu waondoke, waliondoka na kila kitu hawakuacha, na watoto na mang'ombe na vyote waliondoka navyo. Lakini wana wa Israeli hawakuacha kumwasi Mungu na kuwa na mashaka kila wakati. Mungu aliwapatia kila kitu chochote, lakini hawakuacha. Walianza safari kutoka Misri, miaka 40 waliotembea, miguu yao ya kuvimba wala manguo ya kuweza kuchakaa, kwa sababu walitembea na Mungu. Mungu alikuwa pamoja nao. Jua kwamba unapotembea uko na Mungu, Uko na assurance totale ya maisha, uko na assurance, uko na protection, uko na ulinzi yote, kwa sababu uko na yeye, iwe usiku iwe mchana. Kumbuka wakati tukimbia vita, tulikimbia vita, tulipita sehemu za Ubembe, usiku ilikuwa nafika usiku kutakuya mwezi, ilikuwa ni mchana, tunatembea na usiku na mchana, kutakuya mwezi, maana Mungu akutuacha na Mungu akafunga mvula. Kumbuka wana wa Israeli walitembea katika jangwa. Mnajua katika jangwa mchana ni jua, usiku baridi, lakini walikuwa na neno la Mungu, walikuwa na Mungu. Wewe ambaye unasema uko na Mungu lakini unatembea na mashaka. Unasema uko na Mungu, unatumikia Mungu, umeungana maduti. Uko unatumikia Mungu lakini uko na mawasiwasi. Unasema kama uko na Mungu. Biblia inatuambia kwamba walitembea katika jangwa, lakini hawakuacha manunguniko. Ilifika nafasi ambayo walihitaji chakula. Ukisoma katika Kutoka 16 wanakuambia Mungu alikuwa akiwaonyeshea mvua ya chakula, kuonyeshea mvua ya chakula. Si hapa tupate chakula, tunaenda makampani, tuna mamana, tuna mataizon, tunaenda sijuu chumba ya wazee nini, lakini hao walikuwa anaambia anaonyeshea mvua ya chakula. Hakuna mtu mwenye alikuwa akizungumza yote. Wana wa Israeli walikuwa wakiomba, Musa alikuwa anazungumza Mungu ana kwa ana, sauti kwa sauti. Biblia inatuambia kwamba Mungu akakumbuka mateso yao, na Mungu akakumbuka aliwaahidi kuwapatia nchi ya Kanaani, na wakaanza safari. Walipofika katika bahari ya Shamu, wana wa Israeli waliona mbele yao kuna bahari, mbele hakuna njia, hawakuona njia. Wanaangalia nyuma, Farao anawafuata na majeshi. Wanaangalia mbele, hakuna njia, ni bahari ya Shamu. Watakwenda wapi? Walianza kunungunikia Musa kwamba huko Misri hakukuwa makaburi. Musa alililia Mungu. Mungu akamwambia una nini? Mungu akamwambia Musa, piga fimbo katika bahari. Piga fimbo katika bahari. Na bahari ikakabulikana, ikaleta njia. Jua kwamba Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Kwa mahali wewe hauoni njia, Mungu yeye anaona njia. Wana wa Israeli wakavuka mpaka nchi kavu. Na Mungu wa maajabu akataka kuonyesha kama Farao kama yeye ni Mungu. Majeshi ya Farao nayo ikaingia. Mtu wa mwisho kutoka tu kuvuka tu bahari tena, Musa Mungu akamwambia inue fimbo yake na bahari wote wakaangamia. Haya yale yote wana wa Israeli waliona ishara ya Mungu, waliona mkono wa Mungu, lakini hawakuacha kuweza kumnungunikia Musa na Aroni. Walikuwa na mashaka tu, wakavuka. Amena. Ikafika Mungu akamwambia Musa, tuma watu waende kupeleleza mji wa Kanaani. Tuma watu 12 waende kupeleleza mji wa Kanaani. Na Musa akachagua watu wa kabila, wakuu wa kabila 12 ya wa Israeli. Akawachagua watu, ni watu 12 ambao Musa alichagua wapande kwenda kupeleleza mji wa Kanaani. Wanaangalia ni mji gani? Kanaani ni mji ambayo ina asali na maziwa. Ni mji unafanana namna gani? Nchi ambaye Mungu mwenyewe aliwaahidi kuwapatia. Mungu ni mwaminifu, akikuahidi kukupatia chochote wewe usitie mashaka. Amini tu. Kuna watu ambao waliahidiwa, kama hujaona wewe ondoa mashaka, tia imani. Jua kwamba siku moja Mungu utauona. Haijalishi maisha gani unayapitia katika maisha. Haijalishi usumbufu gani unayapitia, weka imani tu kwa Mungu.
Na siku moja utaona mkono wa Bwana. Mungu akawaambia, akawatuma waende kupeleleza mji wa Kanaani. Na watu 12 wakati walikwenda, unajua katika watu kuna watu washujaa na wenye wako washujaa. Hata katika kanisa kuna watu utawapata, kuna watu ambao washujaa na wako washujaa. Kuna watu wenye imani hapa na wenye imani. Lakini Biblia inatuambia wakati walienda kupeleleza, walifanya siku 40. Wakati walirudi kuleta ujumbe kwa Musa na Aroni, watu 10 walikuja na ujumbe mbaya, kuvunja wengine moyo katika jangwa, kuambia kwamba mji tumeupeleleza, tumeona mji una asali na maziwa, ina asali na maziwa, nchi ambaye mawe yake ni mawe ni chuma. Ni nchi nzuri, nchi ambayo wana wa Israeli wataingia, hamtaona tena njaa. Nchi ambayo Mungu aliwaahidi, mnaingia katika nchi ambayo ina asali na maziwa. Lakini walipofika, wakati walileta wapelelezi walikuja 10, walileta ujumbe mbaya kusema wale watu tumewaona ambao wanaishi katika mji huo, nchi hiyo tumeuona, wale watu wako ndani, watu hodari sana. Sisi tukisimama mbele yao ni kama panzi, hatuwezi kupigana pamoja nao, hatuwezi kupambana kwa sababu wale watu tuliwaona ni vijito vya watu. Lakini nakwambia siku ya leo, kama Mungu alikuahidi, haijalishi ni kitu gani kile kwamba obstacle, lakini kama Mungu alikuahidi utaingia tu. Ni vitu wa watu walikuwa wana nguvu sana, wakisimama mbele yao hawawezi kusimama wapigane. Lakini jua kwamba katika maisha yetu mwenye kutupigania ni Mungu. Ni Mungu aliwapigania, kwa sababu Mungu aliwaahidi. Lakini Kalebu na Joshua ni watu walikuwa shujaa wenye imani, walimtumainia Mungu kwamba Mungu alisema, aliahidi, la lazima katimilika. Kalebu akasema kwamba twende tupande, tupambane pamoja nao, tunajua kama Mungu alitaka tutaimiliki katika nchi ya Kanaani. Wale watu wakaanza kuingia kutaka kuua Kalebu na Joshua, lakini hapo ndipo Mungu akaweza kukasirika. Mungu akamwambia Musa, hawa watu watanidharau hadi lini? Hadi lini hawa watu watanidharau mie? Nimewafanyia miujiza ngapi? Mbele ya bahari ya Shamu nimewafanyia njia. Walikuwa katika, nimewapatia kila kitu, nimewapatia maji, nimewapatia chakula, walikula mane, walitembea miaka 40, manguo yao haikuweza kuchakaa, miguu yao haikuvimba, lakini waliendelea kunidharau hadi lini? Tangu sasa nawaambia watakaa hapa hapa na watakufia hapa hapa. Kalebu na kizazi chake ndipo kitaingia katika Misri, kitaingia katika Kanaani. Ndipo wana wa Israeli wengi waliteketea, hawakuweza kuingia, hawakuweza kuingia. Lakini wale wenye kuwa na imani ndipo waliingia. Wenye hawakuwa na mashaka, lakini wenye kuwa na mashaka walibaki. Wale watoto wadogo kutoka Misri waliingia, lakini wale wazee wale wa mashaka mashaka waliingia, walilalamikia Mungu, wakanungunikia Musa. Kule Misri tulikosa makaburi ili mkuje mtulete, tukuja kutekwa, tukuja kutekwa na watoto wetu, tutuuawe kwa mipanga. Wana wa Israeli wao wenyewe wakasema kwamba wachague mtu mmoja ambaye atakuwa mkuu awaongoze tena kurudi tena warudi Misri katika utumwa. Ndivyo katika maisha yetu leo. Maisha yetu leo tunafananishwa kama na wana wa Israeli. Tuko na mashaka. Tuko watu ambao tulikuwa Afrika, tulikuwa Afrika. Na mimi leo shangaa watu wakishafika hapa Marekani, hata fasi nyingine, mtoto analalamika kusema sema hey, maisha yako mimi nachoka. Na inaitwa maisha, ila tunateseka, sijui vitu gani. We hata Afrika haupata mzuri kupata $100. Leo unatumika unapata franc, leo unatembelea kwa metokari, unabadilisha vile unataka. Lakini leo unakuwa katika Hicho Mungu amekupatia, lakini ole ushukuru Mungu, unaanza kulalamika lalamika. Unajua kama haumpendezi Mungu. Nimechoka na mji huu. Nimechoka. Tumeteseka. Marekani tumeteseka, tumeteseka Europa, tumeteseka Australia, tumeteseka. Lakini ukichunguza, wenda kuna wengine hata kusomesha watoto ilikuwa ni shida. Kuna wengine walikuwa wanalala wanalamuka hawajui watakula nini. Lakini leo hapa tunalala tunalamuka tunataka tutakula tu. Tutakula tu. Wana wa Israeli wakaambia wajitengenezee, wachukue mtu mwingine mkubwa awaongoze kwa warudi Misri katika utumwa. Kama vile siku ya leo watu wanasema nitarudia Afrika, nitarudia Afrika. Huko Afrika huko na nini? Hata msomi ulikuwa unalala kirago, ulikuwa okota na matela, lakini leo unalala kwa matela, mbavu wazilume tena. Lakini wakati niko narudia Afrika. Uko narudia Afrika wapi? Wapi unarudia? Ulikuwa na nini Afrika? Ulikuwa na nini Afrika? Utasema utarudi, uliacha nini? Hakuna chochote. Kama ulitoka juu ya umaskini, matatizo mengi, lakini leo Mungu anakuvusha, unafika mahali unafika. Leo unakula, leo unalala, watoto wako wanasoma kwa amani, watoto wako unazaa sijui, lakini leo wewe auache kunungunikia Mungu. Unasema sema uko narudi Afrika, unalinganishwa na wana wa Israeli ambao walipofika katika bahari hiyo, wanapeleleza mji, wanawaletea ujumbe kusema kwamba wale watu ambao wanaishi katika mji huu hatuwezi kupambana pamoja nao. Wakamlalamikia kumnungunikia Musa na Aroni, waambia makaburi ilikosekana huko Misri kutuleta kuja kufia hapa na watoto wetu tutekwe mateka. Lakini Musa alirarua mavazi kwenda kumlilia Mungu. Mungu akikuahidi lazima itimilike. Sometimes sisi wenyewe tunamchekeshaka Mungu. Sometimes sisi wenyewe tunafanya Mungu aweze kukasirika kwa sababu ya maisha yetu sisi wenyewe. Amen. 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 Tuliishi Afrika. Na kama kuna watu leo hapa leo mafamilia yao leo inaheshimika, nijue ni kwa sababu mko na mtu Marekani, mko na mtu wa Europa wala Australia. Jipasa mnachukua leo mnaheshimika. Hata katika kantia hamkuwa mjulikanake. Mlikuwa mjulikanake, hamko kitu. Lakini leo Mungu anawasaidia, mnafika hapa. Tuko tunarudia. Tuko tunarudia Afrika. Tunateseka na maisha ya Afrika ndio tunateseka pili kuzidia huko. Bila kuna watu hata kupata $10 ilikuwa ni shida. Watoto kuwasomesha ilikuwa ni problem. Na hata pia ukifua sema mimi Afrika sijui nilikuwa hivi nilikuwa hivi, ulikuwa na nini? Ulikuwa na nini? Leo unakuleta nchi, Mungu anakutosha na kuvusha. Leo unatembelea magari. Mimi najua mtu mmoja mimi. Najua mtu mmoja mwenyewe. Nilikutaka siku moja alitaka Canada. Mwanamke anaenda Canada. Angalia ulivyo Nairobi hatapata visa. Bakabi wanamwambia usisahau baba yako mdogo anayotoka na matela, ukifika kule mzee matela. Kumbe alikuwa tuko village, alikuwa mkirago. Lakini leo unafika sema maisha tunachoka. Ulikuwa unalala kukirago. Lakini leo unafika hapo una relax, unalala matela kuko hite, uko bien, unaenda kukazi, hauwezi kama kesho utakula nini, watoto machafu na vimba, wanangarangara, wanangarangara. Angalia watoto ya Afrika vile wanakuwa. Mtoto wa Afrika wakati unamkulisha iko nalia, mwenzake uko pale huko unamwangalia, unamwambia tu wewe zila tu. Sisi tutairukia pale. Wewe zila tu. Mko mnaomba tu, wewe zila tu. Akiwa watoto ya hapa ukifika hapa kula ni shida. Hautaki kwa sababu wanajua iko kesho watakula. Lakini wewe wanakuleta huku, hauachi kunungunikia Mungu. Niko narudi Afrika. Maisha ya hapa ni mashida, maisha ya hapa ni matatizo. Enda utarudia. Kuna watu walienda na wakarudi tena mbele na nyuma, walirudia tena na masete wakabadilisha juu ya hayo. Walilaka tena wanaondoka, tunaenda, wanakula, wanaenda vikamatike, ndio wao wakarudia mwingine state. Tunaweza kuwasikia mwingine mastate.
Sasa unaenda. Wana wa Israeli walimwambia Musa na Aroni, kwa nini unatutosha Misri kutuleta hapa tuteke mateka na watoto wetu? Tuwao katika mipango. Lakini walimsahau kama walikuwa na Mungu. Leo mnakuja hapo mko na Mungu lakini hamuoni. Kunungunika mnanungunika. Amena. Mungu atusaidie sana. Kalebo na Joshua. Mungu walikuwa wasambamba, walikuwa na imani. Hawakuwa na mawasiwasi. Mungu akamwambia Kalebo, na kizazi chako utaingia Kanaani. Unajua Musa, Aroni walikufa, hawakuingia Kanaani. Tazama, imagine. Musa ni mtu mwenye alikuwa nabii katika Israeli, alikuwa akizungumza na Mungu. Alikuwa akiongea na Mungu. Vitu vyote ambao wana wa Israeli walikuwa wakihitaji. Musa anaenda anaambia Mungu, wanaongea kwa sauti, wanalomba hivi na hivi. Mungu anawaambia haya, watu tulia, waambie walale. Naonyesha mvua ya chakula. Mvula ya chakula. Akizungumza, lakini Musa hakuweza kuingia Kanaani. Musa hakuweza kuingia Kanaani. Mnajua ni kwa sababu gani Musa hakuingia Kanaani? Kwa sababu gani Musa hakuingia Kanaani? Mungu aliwaahidi wanapatia nchi ya ahadi, lakini kuna watu ambao hawakuweza kuingia katika nchi hiyo, nchi ya ahadi. Musa hakuingia. Biblia inatuambia kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa katika jangwa, walihitaji maji. Wakati walihitaji maji, wakamnungunikia Musa kama desturi yake, akaenda kuzungumza na Mungu. Mungu akamwambia Musa, zungumza na mwamba. Zungumza na mwamba, maji itatoka. Mungu atuhurumie sana. Akamwambia zungumza na mwamba. Musa, kuliko kuzungumza na mwamba, Mungu akamwambia kusanya wana wa Israeli, wakusanye katika mwamba. Na wakati wanakusanya, alifanya vizuri vile Mungu alimwambia. Shida ya Musa, Mungu alimwambia zungumza na mwamba. Musa akapiga mwamba, akapiga fimbo mara pili, mara mbili katika mwamba, maji ikatoka mengi. Musa wana wa Israeli wakanywa, mifugo yao wakakunywa, wakaonywesha. Lakini tazama Musa kiburi chake, na Musa akajipiga kule kuambia wana wa Israeli kama ni Mungu ndiye anawapatia maji, akajipiga kifua kama mimi na Aroni tunawapatia maji. Hiyo kitu kiliweza kukasirikisha Mungu. Kuna wakati na ile kitu kitafanya watumishi wa Mungu watakosa kuingia mbinguni, watakosa kufika mbinguni. Mungu anakupatia kipawa kutumikishe, lakini wewe ndio unaweza kuabudiwa. Wewe ndio unaweza kuona kama wewe ndio unakuwa special, na ile unafanya masifu, unajua ile itakufanya ukose mbingu. Musa Mungu alimwambia piga, zungumza na mwamba, lakini akasema kwamba mimi nimewapatia maji, na ile ikasirikisha Mungu, na Mungu akakasirika, akamwambia na wewe Musa na Aroni, Kanaani hamutaingia. Amena. Watumishi wa Mungu wengi watakosa mbingu. Wakristo, watumishi wa Mungu wanapenda Wakristo waabudu. Kule kuabudu Mungu wanataka waabudu wao. Waone huyu wako special. Au ndio wanafanyaka vitu gani? Lakini unasahau kama ni Mungu ndio anakupatia kipaji hiyo. Mungu anakufanya tu kuwa jinsi ulivyo. Kule kuitumia na utaratibu, unaonekana sasa unakuwa juu ya vitu vyote. Na ile inakubeba katika hali ya kiburi ya kujisikia, na unaweza kukosa mbingu kwa sababu Mungu apendeza mtu mwenye kuwa na kiburi. Amena. Apendezi katika vitu ambavyo Mungu anachukia. Mungu anakuchukia kiburi. Wakati Mungu anakuinua, unaweza kuinuka. Unakuwa na kiburi, unaweza kujisikia mimi ndio mimi, mimi ndio sijui nini, mimi ndio vitu gani. Jua kwamba hiyo hali hayampendezi Mungu na itakuwa mahali pabaya. Kama Musa hakuingia Kanaani ni kwa sababu ya hiyo jambo. Biblia inatuambia kama Musa alimlilia Mungu. Musa alililia Mungu, Mungu amuingize Kanaani, aone nchi ya Kanaani jinsi ilivyo. Alimlilia, lakini Mungu akamwambia panda katika mlima, tazama kusini na kaskazini, sijui magharibi na wapi. Mungu akamwonyesha Kanaani. Musa aliona Kanaani. Mungu akamwonyesha Kanaani hiyo, Kanaani hiyo naiona, lakini kuingia hautaingia. Musa kuingia katika Kanaani na kafa.
Kwa sababu gani? Mungu aliwaita. Kuna watu ambao Mungu anaweza kuwaita. Unaweza kuongoza watu wengine, lakini usifike kwa sababu unajipiga kifua kama wewe ndio wewe. Mungu atuhurumie sana. Tutaishia wapi? Tutaishia wapi? Biblia inatuambia kwamba kisha Musa kufa na Aroni, mwenye alishika ushukani Joshua. Joshua ndiye alishika ushukani na akaingiza wana wa Israeli katika Kanaani. Amena. Haijalishi wale vijito vya watu, watoto wa Anaki, Waamaleki walikuwa katika Kanaani, mbele za Mungu walikuwa bure, walikuwa watu ambao walikuwa ukiwaona unawaona, hapa tuweze kutoboa. Lakini kama Mungu akikuahidi, amekuahidi. Jambo tu moja tu, maisha yako tu, ondoa mashaka katika maisha yako. Kama wana wa Israeli walikuwa na mashaka, hawakufika kwa sababu ya mashaka. Ni wachache walioingia. Sijui maisha yako iko namna gani, unatembea namna gani na Mungu. Sijui maisha yako iko je na Mungu. Mashaka auache. Auache mashaka katika maisha yako. Wewe ndio mtu kila saa, kila wakati wa kulalamika kuwa na mashaka, hauamini, hauna imani. Kama uko pale siku ya leo, kuna watumishi wa Mungu watakuombea ili Mungu akusaidie aondoe ile hali ya mashaka, ile hali ya kutokuamini, ile hali ya kuwa na masito na mawasiwasi. Amena. Amena. Ondoa mashaka yako, uone mkono wa Mungu. Hakuna kile ambacho hakiwezekani. Haijui ni magonjwa uko nayo, haijali mashida gani uko nayo, unatia mashaka, unajiuliza esi hapa nitatoboa, hapa nitaweza. Lakini tambua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu anaweza yote. Kitabu cha Luka 1:3-7 anasema kwamba vitu ambavyo haviwezekani kwa wanadamu, kwake Mungu yawezekana. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.